Karibuni sana wapenzi watazamaji PJ Online TV. Tunaendelea na masomo yetu ambayo yamekuwa yanakuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu ambao wako makazini, wananchi wa kawaida pamoja na wanafunzi ambao wako vyuoni. Lakini kabla sijaendelea, hakikisha tunaenda kwenye YouTube, nenda ka subscribe account hii kwa ajili ya masomo yatakayokuwa yanafuata. Leo tutaangalia mada Afrika ambayo ipo katika mlengo wa kiuchumi, lakini ni mada ambayo ni kubwa zaidi kwa sababu inazungumzia economic blocks za Afrika na namna ambavyo zimeweza kujipatia maendeleo makubwa kwenye bara Afrika. Hizi concept tunazozisoma leo ni zipi? Tuna economic block ya kwanza SADC, economic block ya pili ECOWAS, ya tatu COMESA, East Africa. Hizi ndizo ambao tutakwenda kuzitazama kwa siku ya leo. And to the students who are on the level of university level, maybe certificate, diploma and bachelor degree, and intermediate level for masters or CPA. Our topic of today is the economic integrations of the East African Community, ECOWAS, COMESA, and SADC. Economic integration of these four blocks in Africa: East African Community, ECOWAS, SADC, and COMESA. We are going to finalize this today. Hiki ndicho ambao utakwenda kukitazama kwa siku ya leo. Moja ya vitu ambavyo ni economic block kubwa ya Afrika ni hivi. Na kabla sijaendelea, nataka nizungumze jambo moja. Ukitaka jamii yoyote ile kuiharibu, iondolee utamaduni wake. Ukitaka jamii yoyote ile kwenye bara Afrika na dunia nzima iondolee utamaduni wake, utajikuta umeiharibu kabisa, kwa sababu utamaduni ndio unaleta imani na namna ya maisha ya watu kuweza kuishi. Kwa hiyo jambo kubwa la kuweza kulinda zaidi ni pamoja na imani na tamaduni zetu ambazo tumekuwa nazo. Nimejaribu kuzungumzia hili kwa sababu we are the Africans. Waafrika wamekuwa mara kadhaa wanashinda kusaminiana kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza, na mwisho wa siku bara letu linakuwa underdeveloped. Sasa.